Gichuhi, KTN.
Ripoti ya Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu ya KNCHR inaonyesha taswira ya changamoto zinazowakumba wananchi. Ripoti hiyo inaonyesha visa 57 vinavyohusishwa na mauaji ya ukatili wa polisi, vifo vya watu kizuizini pamoja na vifo vya waandamanaji. Aidha, pia ripoti hiyo inajumuisha visa 661 vya malalamishi ya ukiukaji wa haki za binadamu. Marion Barasa ameandaa taarifa ambayo imetiwa sauti na Daniel Kariuki.
Jumla ya visa 57 vya vifo vinavyohusishwa na ukiukaji wa haki za binadamu nchini vilirekodiwa kati ya mwezi Disemba mwaka jana na mwezi Disemba mwaka huu.
That's the Independent Policing and Oversight Authority, to expedite investigations into enforced disappearances, torture, and the deaths of citizens in custody, and recommend charges against officers accused of extrajudicial killings.
Waathiriwa ni pamoja na mtetezi wa haki za binadamu Richard Otieno ambaye aliuawa eneo bunge la Molo, mtoto mmoja aliyeuawa baada ya kupigwa risasi katika kaunti ya Kiambu na mwanablogu Albert Ojwang aliyeuawa akiwa kizuizini miongoni mwa waathiriwa wengine. Mauaji hayo yanahusishwa na ukatili wa polisi, wananchi kupigwa risasi wakati wa maandamano, mizozo ya ardhi pamoja na mauaji ya watu wakiwa vizuizini vya polisi. Aidha, tume hiyo imenakili vilalamishi 661 ya ukiukaji wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na wananchi kuteswa, kutekwa nyara, wananchi kutoweka kiholela chini ya mikono ya maafisa wa usalama.
Full operationalization of the National Coroner Service Act, including the appointment of the Chief Coroner and establishment of the service, and urges the adoption of the Minnesota Protocol on the investigation of potentially unlawful deaths.
Licha ya hali ya utulivu kushuhudiwa katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, visa 12 vya malalamishi vimeripotiwa haswa kuhusu dhuluma chini ya operesheni Maliza Uhalifu.
Tumeweza kupokea malalamishi ama ripoti kutoka kwa washikadau ambao wanahusika na mambo ya haki za kibinadamu kwamba kuna watu ambao waliweza kuuawa, na ndiposa tumeweza kusema kwa ripoti yetu kwamba tunataka uchunguzi iweze kufanywa.
Haya yanajiri wakati Kenya imeorodheshwa miongoni mwa mataifa yanayoshuhudia kupungua kwa visa vya ukiukaji wa haki za binadamu.
Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill.
Tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
Aidha, sekta ya afya pia imeanikwa kwenye ripoti hiyo kutokana na visa vya kuzuiliwa kwa wagonjwa pamoja na miili baada ya jamaa wa marehemu kushindwa kulipa gharama ya hospitali.
Bila shaka nataka nikupeleke katika angatua ya JK.